Up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can.
Hey guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu siku ya leo. Kwa hiyo leo sasa hivi ni kama saa 5, ni kama saa 5 saa 4 asubuhi. Sasa hivi kama saa 5 asubuhi. Nachofanya mimi sasa hivi nataka niandae leo tunakula utumbo wa kuku. Nataka niusafishe. By the way, kama niliwaambieni mwanzo kwamba dadangu Mziwanda amefungua sasa hivi catering services. Kwa hiyo kuna mida ama kuna siku akiwa na oda ya kuku nyingi ananipa ule utumbo, kwa sababu mimi nakula utumbo wa kuku, yeye lakini hali. So kula unakula utumbo wa kuku. Wengine wote unakula utumbo wa kuku. Kwa hiyo sisi tunakula utumbo wa kuku. Kwa hiyo nitakachofanya nitausafisha sasa hivi vizuri, then tubandike tuchemshe, ndio tutakachokula mchana. Juisi imeisha. Last time mliona ni mama akitengeneza juisi, kwa hiyo imeisha. By the way, my mom loves juisi ya maembe, anapenda. Kwa hiyo she's in charge. Yuko hapa anatengeneza mwenyewe juisi and kula hiyo bomba kama sitasikika. Zima. Namalizia kuintroduce video. Kulwa anafua nguo, manguo yako mengi, na hapa nataka mpeleke mdogo wake kwenye michezo huko. Tumepita huko, tulikuwa tunaenda dampo asubuhi, tumeenda dampo kutupa pampers za Lee. Tumepita huko, kaona sehemu ya michezo. By the way ipo, sijawaambia tu, ipo, iko hapa nyuma ya nyumba, sio mbali. Kaona anataka waende huko na mdogo wake. Kwa hiyo nimemwambia amalize kazi zake kwanza zote, afue, mimi napika chakula cha mchana, and then anaweza akaenda zake wakachukua naye na mdogo wake wakaenda zao huko kwenye michezo. Although usiku ndio nataka usiku twende kwa Mziwanda, but I don't know, tutaona. Makina mimi Sara anasuka na mama endelea, njoo tu, hamna shida, mimi niko hapa naji. Sara anasuka, Mama Lia anasuka, na mimi nataka niende mjini kusuka. Kwa hiyo tunataka leo tumalize vitu vingi vingi, tumalize kwa sababu tunakaribia kusafiri. Kwa hiyo yeah. So enjoy, I hope you enjoy this video. I really hope so, because I'm enjoying creating it.
Would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light?
Okay.
Before you turn away, I just want you to know that I didn't throw your stuff away.
Kwa hiyo usafishe hivyo, kinachofuata hapa na usafisha hapo vizuri tena.
Before you make up your mind that I'm
Okay, tumemaliza kusafisha. Inzi cannot be escaped right now. Tumemaliza kusafisha, kama mnavyoona utumbo uko msafi. Kwa hiyo kinachofuata hapa naweka tu humo kwenye hii sufuria ambayo ndo nitachemshia. Huku ndo nitakapochemshia. Nasafisha na vinegar kidogo, then naekea spices, then nachemsha. Okay guys, nimeshamaliza kusafisha hapa. Kwa hiyo ndio sufuria ambayo nitaenda kuchemshia, na nachemsha hapo kwenye jiko la mkaa. Nitaanza sasa kuweka viungo,
light till the morning light, till the morning light, till the morning light, yeah. Till the morning light.
and tayari nimeshaweka viungo vyote. Kwa hiyo tutabandika and then
I'm just afraid of being alone.
blocking.
Well, I don't care, 'cause right now I feel the love that we said we would burn. Oh, I know that you feel it too. I know that I told you we're over.
Acha.
I swear that I'm sober.
Kwa hiyo inabidi nikae hapa Kwa sababu this one is fascinated with the jiko. Kama vile hajai kuona jiko. Kwenu ampiki mkaa.
But now when you're with her, I can see that you miss me.
Wewe, Li. Taki nini?
Would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight.
Guys, kwa hiyo hapa tayari utumbo umeshachemshwa ukaiva. Kwa kinachofuata naanza sasa kuunga ama kukaanga, kupika ka vitunguu pamoja na mafuta na kitunguu, uendelee kama.
I know that I told you we're over. I swear that I'm sober. Just listen, I miss you. And I know that.
Guys, tumeshamaliza roast la utumbo wa kuku liko tayari. Hope mnaliona. Yeah. Focus on the food. Okay. Okay. Na mnaliona eh?
Watatamani leo.
Kula anasema mtatamani eti. Roast la hapo. Okay, ngoja niwalete karibu muweze kuona. Watu wamesema kwamba watakula na wale waliobaki jana. So, hii hapo. Tayari nimeshamaliza kupika. Nimepika tu nini? Utumbo.
Utumbo.
Nimepika tu utumbo wa kuku hapa jamani, huku mmeuona huko hapo unachemka tu taratibu niuingize ndani. So, kula bado anafua. Umeshamaliza? Bado hiyo gauni hapo. Lakini mimi nimemaliza. Mama yuko ndani anampikia mjukuu wake chips. But sio kwamba Lia hawezi kula utumbo, anakula utumbo. He's from this bloodline. Anyway, so tumemaliza video, namalizia hapa siku ya leo. Labda naweza kaendelea kurecord vingine lakini mtaona the next day. But leo nimeshachoka, nimefikia hapa. Utumbo jamani, usione hivi kusafisha ninachukua muda sana. But right now uko vizuri. Nawaza hapa ningeweka kanazi. Kweli eh?
Yeah, ndio.
Kwa tungeweka kanazi eh? Hamna, hapa nimemaliza sasa kwenda kutafuta nazi sasa hivi. Sema tungeweka next time tunajaribu utumbo wa nazi wa kuku. Tuombe Mungu tena Mziwanda apate oda ya kuku awalishe watu, sisi atupe utumbo, hatuna shida. Anyways, thank you so much for watching. Kama kawaida mimi na wewe tutakutana tena kesho. Bye bye.